Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Mama Salama, mama ambaye yeye kazi yake ni kutupa matukio yanayoendelea hapa mtaani. Maana yeye ndio kiongozi wetu, yeye ndio kila kitu, kutujulisha ni nini kinachoendelea. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Habari ya kazi?
Nzuri tu.
Kama kawaida yako ni kutujuza nini kinachoendelea, maana kuna sakata kubwa sana la yule mama aliyetembea na mume wa mtu na ikatokea kwamba alipigwa adhabu ya matiti 4. Sasa hatujui nini kinachoendelea, tumesema leo ngoja tukutembelee tujue nini kinachoendelea dada yetu.
Kinachoendelea bwana, yule dada matiti yake yale yanazidi. Hizi siku mbili alikuwa yuko vizuri tu, mpaka anaenda hadi kanisani, anarudi. Lakini jana ule mzigo pale ulipokuwa mmeuona nyinyi umeongezeka.
Umeongezeka tena.
Na maana sasa hivi haendi kokote tena, hafanyi chochote.
Kwa hiyo ina maana kwamba hali ndio imekuwa mbaya zaidi.
Hali imezidi kuwa mbaya. Lakini mimi naona ni jeuri zake, kwa sababu mimi nilimshauri kama kuna uwezekano jishushe, nenda kwa yule dada kamuombe msamaha. Yeye hataki. Anakwambia anaamini kwamba atapona wala yeye hajalogwa na mtu. Sasa tuone.
Lakini kabla ya hapo wewe na yeye tunajua mlikuwa hampatani. Ilikuwa kwaje mpaka ukaenda kwake na kuweza kufikia hatua ya kumpa ushauri naye kukubali?
Sikwenda, ila kama unakumbuka ile majuzi tulivyoongea, niliongea nikamwambia mimi namshauri akaombe msamaha. Kwa hiyo yeye kama aliona basi alitakiwa ajiongeze. Sasa yeye mimi namuona yeye ana jeuri. Kwa hiyo yule binti mwache aendelee kumkomoa, kwa sababu yeye tayari ni jeuri. Na jeuri dawa yake kiburi. Na nyingine nilizozipata chini ya kapeti kwamba mumewe hizi habari kashazipata. Na leo yuko njiani anarudi.
Baba Latifa.
Baba Latifa. Inaonekana kuna baadhi labda ya mtu amempata akampigia.
Akampigia.
Maana Baba Latifa niliposikia leo yuko njiani anarudi kwa ajili ya swala hili hili, na yeye limemuumiza, kwa hiyo anarudi kuja kujua.
Wewe na Latifa ni marafiki sana. Hatujui mpaka saizi mustakabali wa Latifa, maana ilisemekana kuwa Latifa naye pia kaenda kuhangaika juu ya hilo jambo, hatujui nini kinachoendelea. Wewe na Latifa vipi saizi?
Mimi na Latifa bado hatuna connection yoyote, kwa sababu alitangia amesafiri hatujawahi kuwasiliana wala hajawahi kunipigia wala namba yake haipatikanaje.
Kwa hiyo mustakabali wa mama saizi ni upi sasa? Maana yule mama anateseka sana mpaka saizi.
Mustakabali wake si hataki, kwa sababu lile jambo limeenda kishiriki. Kwa hiyo hata katika kupona itakiwa ipone kidesign hiyo hiyo, au ukutane na mtumishi mwenye nguvu zake kweli kweli ambaye ana uwezo kuizidi nini ile shiriki. Lakini sasa wao, yeye Mama Latifa ina maana yeye bado amekomaa akijidai kwamba yeye anapambana na kanisani na mama yake pale yupo, bado anajifanya wako busy na nini na kanisa. Na hicho ndio kinachomkosti.
Kwamba yuko busy na kanisa.
Anajiani kwa kujifanya, maana kule ni kujifanya. Wewe siku ile majuzi alileta mchungaji kabeba Biblia tatu. Unaniambia kuniambia kuna wokovu au ni ucheshi tu?
Au mbwembwe.
Maigizo. Watu wanacheza maigizo kwa kupitia Mungu. Sasa hiyo haipendezi.
Lakini by the way Mama Latifa ni mtu wa imani sana. Hatujui saizi vipi na hatuelewi, lakini Mama Latifa ni mtu wa imani sana. Au wewe unampinga kwa hilo?
Hana hata imani ya kupitiliza babu. Hana. Hajakuwa na imani. Mtu mwenye imani hawezi kwenda kutembea na mume wa mtu.
Inatokea bahati mbaya.
Hapana. Tayari wewe umeishika dini. Unamjua Mungu vilivyo. Hata siku moja huwezi kufanya hivyo.
Sasa inakuwa ngumu sana kujua ni nini kitakachoendelea, maana vipi sasa, kwa sababu mara mwisho wachungaji walifeli na tunajua kabisa wachungaji waligonga mwamba. Kuna walioongezeka labda wenye nguvu nguvu zaidi au ni wale wale waliopo?
Mimi nilisikia tu mama yake kuna sehemu anampeleka kwa mchungaji, kwa hiyo sikujua ni kwa mchungaji gani.
Mamake mzazi.
Mama yake mzazi, maana yupo. Yaani bibi wa Latifa.
Kwa hiyo saizi tuseme kwamba anasafirishwa kupelekwa kwa wachungaji.
Anapelekwa huku hapa hapa da, ila Sijajua ni mchungaji gani wala sikutaka kulijua hilo kwa sababu mimi na mambo ya wachungaji sio sana.
Lakini wachungaji walikuwa wengi sana pale nyumbani, maana wale wote walishindwa.
Wote. Unajua maana ya wote? Maana sasa hivi uniambie yule watatu, maana walikuja watatu. Yule watatu. Wale wengine kila mtu kana Biblia yake moja moja. Yule watatu kabeba Biblia tatu. Sijui kafuatana na namba alopewa, Biblia tatu. Biblia tatu wewe katika kwenda kumuombea mtu zinahusiana nini?
Hamna.
Ina maana hamna, ilikuwa ni ucheshi tu ule. Lakini yeye Mama Latifa hajielewi. Na kwa sababu hajielewi unamwacha.
Kweli. Sasa mbona inakuwa kazi sana. Na kama inavyojulikana kuwa mme wake na Mama Latifa sio mtu wa imani ya Mungu, ni mtu wa mambo mengi sana ya shiriki. Yaani nahisi kama unamfahamu vizuri sana. Huoni kama pale kuna mkanganyiko unaweza ukatokea endapo kama akifika na akiwakuta wachungaji wako pale nyumbani?
Hilo nalo neno, sababu yule baba naye wizanga. Yeye anapenda sana vitu vya kishirikina. Kwa hiyo sasa hapo akiwakuta wale wachungaji kitakachowakuta sijajua au kitakachowatokea sijajua. Ila nitakuwa nacheza maeneo haya, leo mimi nasoma ramani ya Baba Latifa kudondoka ndani ya eneo. Leo ndo nina kipindi kigumu kupitia hicho. Yaani leo nitapiga ruti za hapo maeneo ya kwao, nitapita mimi kama vile mtu anasajili line.
Lengo ujue.
Ili nijue yule baba kaja na vibe gani. Na wale wachungaji wanaojifanya wao wanashinda pale, maana kuna wengine wanashinda, kuna wengine kuna saa ndo hivyo anabebwa anapelekwa. Sasa wanapompeleka mama yake anapajua. Maana na yule mama na maana anajua kila kitu kwa sababu yeye tayari ndio mama.
Lakini Mama Latifa inasemekana kuwa zile nyonyo zake au matiti yanatoa maji, ni maji, ni usaha, ni nini? Maana kiuhalisia ninyi ndo wanawake mnachunguzana, mnajua
Yale yanatoa maji ambayo yanatoa harufu.
harufu.
Ndio mimi nikasema kama anapewa adhabu kubwa kama hiyo, kwa nini asijishushe akaongea na yule binti vikaisha? Lakini yeye anapambana. Yeye anakomaa. Tayari manyonyo yashakuzidi. Yanatoa maji yanayotoa harufu. Kwa nini wewe usijishushe? Lakini yeye ndo kwanza yale manyonyo anayaonea ni fashion. Yule sasa hivi anaona raha kutafuta aumizi kichwa. Kazi yake kupikiwa ale, na hata kama angekuwa na akili hata chakula akishuki.
Lakini anaumia.
Anaumia, lakini ni kwa sababu ya ujinga wake. Vitu vingine mbona kujishusha vinananilia, vinasaidia.
Yeye alishakuwa mpole, ni kutokunani tu.
Ndio anatakiwa awe mpole, akomae, akaongee na yule binti, aende huko alipoenda akamtoe hicho alichomuweka.
Lakini yule binti na yeye alikaza sana, alisema anahitaji gharama, alipwe gharama zote alizohangaika mpaka kumfikisha kumfanya vile. Huoni kama vile itakuwa ni gharama kubwa sana?
Kwenye gharama hapo watajua wenyewe, kumbe alitaka gharama na yeye. Aleta mambo ya Mama Hadija. Watu wana hela. Huyo baba anakuja sana sana kwa anakuja na mikoba yake ya ilizi. Ana nini? Alafu mbaya zaidi story yeye inamuumiza. Kwa sababu tayari mke wake kumbe sio mtu mzuri, hajatulia. Kwa hiyo yule baba anaweza akaja na mawili, kweli atoe hiyo gharama au ajue mwenyewe anamsaidiaje mkewe. Yaani hapo wanajua wao. Sasa maana sitaki kumuongelea sana yule baba kwa sababu bado sijafanya mawasiliano naye wala sijui chochote. Ila ninachokifanya leo mimi nataka nishuhudie yule baba anavyorudi nimuone. Kama nitafanikiwa kumuwahi barabarani, ni mchume umbea wangu huko barabarani, nitawaambia. Kama sijafanikiwa pia yule baba anatakiwa aulizwe, ajulikane anamsaidiaje mkewe.
Na mara ya mwisho sisi hatukufanikiwa kuongea na yule mama aliyemfanyia kitendo kibaya zaidi Mama Latifa, ila wewe inaonekana kuwa wote unawafahamu. Vipi yule mama yeye anasemaje? Karegeza au bado amekaza vile vile misimamo yake?
Kwa kukaza bado kakaza, kwa sababu ana uchungu. Inaonekana mwanaume pia uko ndani, maelewano labda ndani hamna.
Lakini wewe si unaweza kumshauri tu kwamba kwa nini asiamue tu kusamehe ili mambo mengine yaendelee?
Kwenye kusamehe, jambo la kusamehe natakiwa muhusika naye ajishushe. Kama muhusika yuko juu kama bendera, wewe utajishushaje wewe muome ama unajipendekeza?
Kweli.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kama muhusika akienda kuomba, hata mimi namshauri amsamehe. Kwa sababu haya ni mapito. Na hii ni dunia.
Mhusika ashajishusha, mhusika ashakuwa mpole sana sana. Sisi ndo tunaofahamu, sisi ndo kila siku tunaenda kuongea naye. Lakini nahisi kama kitu ambacho kinaweza kuwa kina nani pale ni labda ni aibu pia, kwa maana si unajua watu wazima. Watu wazima sio kama watoto, watu wazima tuna aibu. Nahisi kama hicho ndio kitu ambacho kinasababisha anashindwa kwenda kwake kufanyaje? Kumwomba msamaha.
Sasa hapo asitakiwe asione aibu. Kama vipi amtumie watu.
Lakini mara ya kwanza ilimtuma mama mzazi, baadhi ya watumishi, baadhi ya ndugu na jamaa. Lakini mama yule aliwatimua kule baada ya kufika pale nyumbani. Aliwatimua kabisa, akawafukuza kwake. Haoni kama naye alikosea kwa hicho kitendo alichokifanya?
Hatujaribu kututuma sisi vishashambi kwa sababu sisi mtaa tunaujua, mtaa tunauelewa. Unajua jinsi gani ya kumuingizia mtu voko mpaka akasimama sawa. Ila yule bibi naye dharau zimemzidi, mwache kwa zale maziwa kwanza yamninginie we, yamtese we. Maana kuna saa tunalionea huruma jitu lenyewe lisiloonekana huruma. Kwa hiyo unamwacha minyonyo yake hangaike nayo mwenyewe kaipenda. Minyonyo minne tena binadamu yeye. Maana si yuko sali ya 5. Hata sali yetu haijai kutumika mijitu kama hiyo yenye minyonyo minne.
Wabaya watu. Kuona nyinyi mnafurahia sana kuona mwenzenu akiwa anateseka.
Hatufurahii sana ila tunaamini pale kumbe uchawi upo. Na uchawi unafanyika. Uchawi upo jamani. Kuweni makini na waume za watu. Watu sasa hivi wamechafukwa roho. Hawataki utani. Wamechoka kuishi maisha ya mateso, wewe unakula bata. Sio mnaelewa? Kwa hiyo kuweni makini.
Una bahati mbaya lakini.
Wana bahati mbaya wao, mimi na bahati mbaya ya nini? Mimi singo mama ninayezeeka na usingo mama wangu, afu sijali wala nini. Kwa hiyo wao wanaotaka wanaopenda slope ndio wanaoteseka kwa sababu wao wanajifanya yani hawaishi bila kuwekewa kodi ya meza. Mimi sina shilingi 10 hapa, nikiamka sina shilingi 10 na mako dinda mako stamina na mambo yangu yanaenda. Yaani ujue singo mama ninayejiamini. Afu sijali wala nini.
Bana, huyo ni mama Salama bana. Ni mama ambaye anajiamini sana na vitu vyake vimenyoka, anaga kona kona. Sasa mama Salama, wewe unawaambiaje sasa watazamaji na unawaambiaje, unawashauri nini hawa wanawake, especially mama Salama, mama Latifa pamoja na mama Franci ambao ni wanawake wawili ambao unaona kama vile wanaamua kupigana sasa.
Jishushe. Na wewe mama France, muangalie binadamu mwenzio jinsi gani anateseka. Maana wewe adhabu unaoitoa wewe unaijua. Na maumivu ya adhabu unayajua.
Kweli.
Na kingine nataka kuwashauri wanaoniangalia, hasa wale wasiokuwa na waume ambao mnakaa usiku mnalala, Mungu nipe mume mwema. Siku hizi ukiomba mume mwema kwenye kamati ya ufundi ya mbinguni dishi limecheza. Ukiomba mume mwema unapewa wa mtu. Unaomba wa nini wewe? Mwambie Mungu tu, zamu yangu ikifika utanipa. Usimwambie Mungu naomba mume mwema, anakupa mume mwema. Sasa hivi kuna mume mwema kwenye hii dunia. Hebu kaeni chini mtafakari. Watu wamekuwa na roho mbaya, watawaua. Sasa hivi mnageuza geuza kuwa viumbe vya ajabu, mwisho wa picha unatolewa na uhai wenyewe. Wanawake wamekuwa na roho mbaya kwa sababu duniani katika takwimu wanawake ni wengi, wanaume wachache. Kuweni makini.
Ila sio wote wanaume wema tupo, wengine bado tupo, tuko wengi tu mbona.
Ndio hao wema na nyie mnatafuta wenu. Sasa mnapotafuta wenu, mimi nikija kuomba napewa wewe. Hasa napopewa wewe hiyo nimepewa mume mwema au nimepewa eka eka.
Bana mtazamaji, huyo ndo mama Salama, mama aliyenyoka, mama hana mbambamba, yeye akisema amesema, hajui kuficha jambo. Endelea kuwa nasi.